Lakini anavyokwenda kwa yule mwenza, anavyokwenda kwa huyo mtu kumapproach, swala lake linakatalika, ombi lake linagomewa. Na unakuta kabisa ya kwamba dada ambaye anakataa, ukimfuata, ukizungumza naye baada ya muda fulani ukamwambia, vipi, upo kwenye mahusiano? Sasa, siko kwenye mahusiano. Aha. Je, mtu fulani umemwonaje? Sasa mimi siwezi kuolewa na mtu kama huyo, siwezi kuolewa na mtu kama huyo, siwezi kuolewa na mtu kama huyo, bora nibaki hivi nilivyo, bora nibaki hivi nilivyo. Ukishaona mtu unafikia kwenye kiwango hiki, kuna azuiaye bahati kwenye wakati wako, kuna anayekuchelewesha kwenye wakati wako. Ni wakati wako kweli wa kuinuliwa. Wenzako wanakuja wanafanya vitu na wanapata matokeo makubwa. Wenzako wanakuja wanafanya vitu na wanashinda. Wenzako wanakuja na wanastawi sana. Wewe uko kwenye eneo lile lile, watu wanakuja wanakupita. Ni kwamba uko kwenye eneo sahihi, uko kwenye wakati sahihi, lakini umepishanishwa na bahati. Umepishanishwa na bahati. Yuko anayezuia bahati ya mtu, yuko anayezuia neema ya mtu, yuko anayezuia maongezeko ya mtu, yuko anayezuia. Uko kwenye biashara, unafanya biashara, lakini wateja wanakuja, lakini faida huioni. Kuna chuma ulete anayezuia faida katika hiyo biashara. Kwa hiyo ni lazima uweze kusimama katika maombi, uweze kupambana vita na yule ambaye anazuia bahati katika wakati wako. Ni somo zuri sana, ni somo zuri sana. Na leo tutachambua, tutapembua, tutakwenda kiundani kabisa, na ninaamini utabarikiwa. Na kumbuka tunasimamia kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 9.